Maswali basi, kwa nikuulize swali. Swali moja kwa moja kwamba hivi wapiga kura wanatakiwa kupiga kura tarehe 20, tarehe 4 hiyo kesho kutwa. Nilikuwa naomba tumsaidie Mheshimiwa Ndugai apumzike.
Lakini mimi nilikaa matibabu kwa muda mrefu 2015, 2016. Mara tu baada nilipoapishwa kuwa spika. Immediately nilipomaliza kuwaapisha wabunge niliugua sana. Binadamu tunaugua. Na matibabu hupangi wewe unayeugua bei. Kwa hiyo kama kuugua kwangu kulikosti taifa fedha nyingi, kwa kweli kwa jina la Mwenyezi Mungu mimi siwezi kujua. Kwa hiyo labda ningekufa watu wangefurahi. Lakini katika matibabu yoyote yale tunawatibu watu, hatuangalii thamani ya mtu na kiwango cha fedha kilichotumika. Kinachoangaliwa kama kuna matumizi mabaya ndani ya matumizi yale.
Hayo ni maneno ambayo alizungumza yeye mwenyewe Job Ndugai wakati akiwa hai, na sasa hivi tunazungumza story akiwa tayari ameshatangulia mbele za haki, na kifo kimetangazwa leo na Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson. Ameweza kuzungumza vizuri sana kuhusiana na swala zima la yeye kutangulia mbele za haki. Amesema kuwa alikuwa amelazwa katika hospitali ya Dodoma na siku ya leo mauti imeweza kumpata akiwa pale Dodoma. Sasa unaweza kuangalia namna mambo yalivyo mpaka wakati huu. Ikumbuke kuwa juzi kati tu taarifa zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, wajumbe wakimwambia bwana, tunakupumzisha, hatukupi nafasi tena ya kuendelea kama mbunge wa jimbo letu. Kwa hiyo mambo yalikuwa hivyo, lakini baadaye tukaona amepita kwa kura ambazo aliweza kupigiwa na wajumbe wale wale ambao walizungumza. Kwa hiyo unaweza kuona baada ya kupata nafasi hiyo, sasa hivi taarifa imetoka nyingine. Na nadhani kuwa wakati mwingine wa jimbo lile kurudi mezani na wajumbe kuangalia yupi ambaye anafaa. Nadhani kuwa wa pili ambaye aliweza kupita kwenye ule mchakato anaweza kuchukua nafasi na kuendelea. Lakini nadhani kuwa huu ni wakati wa kujiuliza maswali mengi sana kwenye kichwa chako, kwa sababu hichi ni kifo ambacho kilitabiriwa na watumishi mbalimbali waliozungumza mengi sana, na vingi sana ambavyo viliweza kutokea vimezungumzwa vingi sana mwaka huu. Lakini tunasubiri kuangalia namna jinsi ambavyo ratiba zitaenda za mazishi za Mheshimiwa Job Ndugai. Tunasubiri kuangalia namna mambo yatakavyokuwa. Lakini kitu kingine ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa pole, naweza kusema hivyo, lakini vyombo mbalimbali, taasisi mbalimbali pia zimeanza kuandika tanzia kutoa pole kwa aliyekuwa spika wa bunge, na hicho ndio kitu ambacho unaweza kukiangalia pia kwa jicho lingine. Na kipindi akiwa hai alifanyiwa matibabu kwa ukubwa sana, na yeye mwenyewe nadhani kuwa umemsikiliza hapo mwanzoni kabla sijaongea mimi, amezungumza vizuri sana kutoa ufafanuzi kuwa kama serikali ilitumia fedha nyingi za kumtibu, basi kuna vitu ambavyo yeye aliweza kuzungumza kwa upande wake. Lakini hapa ndani ya Zoa TV tutazidi kukusogezea story mbalimbali, mdogo mdogo uzidi kufahamu mambo mengi kuhusiana na swala hili. Endelea kuwa mwanafamilia wa Zoa TV kwa sababu ukiwa hapa taarifa utazipata za uhakika na utajua kipi ambacho kinazidi kuendelea mdogo mdogo. Hapa ndio sehemu sahihi. Lakini ratiba nzima tutazidi kukujuza hapa ndani ya Zoa TV. Hakikisha tu ukiamka asubuhi ni Zoa TV, mchana Zoa TV, jioni Zoa TV, mpaka usiku inakuwa huko hapa karibu na Zoa TV. Mambo mengine tuachie sisi, tutazidi kukujuza na kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa poa sana. Bwana, endelea kuenjoy.